Pole kwanza kwa kupoteza. Ulituahidi mengi hasa kutokea pale Msamvu. Kile ambacho ulikiahidi ndio kile ambacho umekionesha, ama sababu ilikuwa ni nini?
Kwanza kabla yote namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeanza salama na nimemaliza salama kama unavyoona, lakini pia nashukuru sana wanangu wa Double M, wanangu wa Big Tom, wanangu wa Kimtidawa, Chatumkali, Mziwanda na wote, lakini pia bila kusahau kampuni nzima ya Premier Bet Morogoro ikiongozwa na meneja Sadiki Hamisi Msangi, naambia sauti sana. Lakini pia kabla ya yote naomba nimshukuru mwandaaji Semunyu, lakini cha mwisho nawashukuru sana Azam TV kwa sababu wameufanya mchezo wetu huo ni mchezo wa wazi. Siwezi kuzungumzia matokeo kwa sababu wote tumeona kitu kimefanyika, lakini nimepigwa, of course yes, nimepigwa kutokana, lakini kikubwa ni mchezo wa wazi, Watanzania wote wameona tumepigana, nimecontribute kile ambacho nilikuwa nacho, lakini kilichotokea ni cha wengine majaji. Nashukuru sana.
Na kile ambacho kilionekana kingine, umetema gamshiti mara mbili na mpinzani anadai kwamba panchi zake zina nguvu, ndio maana umeruhusu kile kitokee. Kuna ukweli ndani yake?
Hapana, sijaruhusu hicho kitokee, lakini ni kitu ambacho nikikiongea ni tatizo la kwangu mwenyewe. Ile pale gamshiti nimeitumia ni gamshiti ambayo ilikuwa ni kubwa kuliko ile ya kwangu ambayo nitumia. Nimekurupusha sana, naambia game yako sasa hivi, basi nimewahi nimeibeba ile. Sasa unaona muda mwingine naruka hata sijapigwa ngumi bro ya taya, lakini gamshiti naruka ni hivyo. Lakini hamna ngumi yoyote mbaya ambayo inaweza kunifanya mimi niteme gamshiti. Nafikiri wote wameona.
Kwa kumalizia, ugumu ulikuwepo wapi kwa mpinzani wako?
Bro, hamna ugumu wowote wowote, nashukuru Mungu sijapatikana ugumu. Kuna game nilicheza hapa hapa Tanzanite na bondia anaitwa Shadrack Ignas. Yule ndo alikuwa sema alikuwa ni mgumu, yule ndo tupata shida, lakini hapa hamna shida yote nimeipata. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimetoka salama, alhamdulillah.
Shukran.